Habari gani mpenzi mtazamaji wa Mawengi TV? Leo Mawengi tumeweza kupata fursa ya kuweza kutembelea maeneo ya Kidatu nguzo ya nne kwa ajili ya kuweza kuzungumza na mama Nyoka kuhusiana na swala zima kabisa la mada yetu ya leo inayosema kwamba mama kwenda kuishi kwa mkamwana au kwa mkulima wake inaweza kuathiri vipi ndoa ya mwanae. Na leo tupo na Mama Nyoka atakwenda kutueleza je, ni sahihi mama kuweza kuondoka kwake na kwenda kuishi kwa mwanae kwa lengo la kwenda kujihifadhi au kwa lengo la kwenda kuishi moja kwa moja. Je, ndoa ya mwanae inaweza kuwa hatarini ama inaweza kuwa sio hatarini? Kaa ungana nasi utakwenda kufahamu mengi kuhusiana na hiki kitu kutoka kwa Mama Nyoka. Atakwenda kutuelezea kwa undani kabisa na kuweza kutuambia je kama ni sahihi au si sahihi. Mimi jina langu ni Goodluck Mhete, ndio nitakuwa naoza wa kipindi hiki mwanzo hadi mwisho. Moja kwa moja, ngoja tuweze kuanza mada yetu ambayo nimeweza kukujuza kwamba inazungumzia je, mama kuweza kuondoka nyumbani na kwenda kuishi kwa mkamwana au kuishi kwa mkulima wake inaweza ikaathiri vipi ndoa ya mwanae au inaweza isiathiri. Huyu hapa Mama Nyoka tutakwenda kuzungumza naye. Mama, habari za asubuhi?
Habari za asubuhi ni njema baba.
Za hapa nyumbani kabisa.
Za hapa nyumbani ni nzuri.
Ndiyo mama, labda kwa majina yako kamili nakufahamu kama nani tukiachana na Mama Nyoka?
Mimi kwa majina yangu kabisa ninaitwa Sofia Atibu Nyoka.
Ndiyo, ni mwenyeji wa humu Tabora.
Ni mwenyeji wa hapa Tabora.
Ndio. Sasa mama, turudi kwenye mada yetu ya leo, kama nadhani umeweza kuisikia kwamba tunapozungumzia kuhusiana na ndoa. Labda kama tujaingia kwa kina kabisa katika mada yetu ya leo, labda tuanze kidogo kupe kichwa. Tunaposema ndoa na kuwa tunamaanisha nini?
Ndoa ni mpango wa Mungu kamili. Tunapozungumza habari ya mambo ya ndoa, ni ndoa ambayo Mungu alianzisha mwenyewe tangu pale kwenye bustani ya Edeni. Alipoona kwamba mwanamume hawezi kuishi peke yake, ndipo akaona amfanyie msaidizi ambaye ni Hawa. Kwa hiyo akachukua ubavu wake alipokuwa amelala usingizi, kisha akamtengenezea mwanamke, akasema huyu ndio nyama katika ubavu wako, kwa hiyo atakuwa mke wako na mtaishi pamoja, atakuwa ni msaidizi wa kwako. Kwa hiyo ndoa ni mpango wa Mungu kamili kabisa, wala sio mpango wa mwanadamu. Ndoa ameanzisha Mungu mwenyewe pale kwenye bustani ya Edeni.
Kwa maana tafsiri nyingine ni jambo takatifu ambalo limekubalika.
Amina, ni jambo takatifu ambalo limekubalika na Mungu.
Ndio. Sasa mama, turudi kwenye mada yetu ya leo. Nadhani tunazungumzia upande wa mama kuweza kuondoka kwenda kuishi kwa mkamwana wake ama kwa mkulima wake. Hii pengine kimaadili ya ndoa imekaaje?
Kwa kweli mimi ninavyofahamu kwamba mama kwenda kuishi kwa mkulima au kwa mkamwana anaweza akaenda kuishi, lakini kwa umri basi uwe umefikia wakati kwamba mama huyu amekuwa nguvu zimeisha, ndipo anaweza kwenda kuishi kwa mkulima au kwa mkamwana. Lakini kama bado ana nguvu zake za kufanya kazi, hastahili kwenda kukaa pale, na kama ataenda kukaa ndio anaweza akaleta kufanya migogoro katika ile ndoa, akaiathiri ile ndoa. Lakini kama pengine kwa magonjwa au pengine huyu mama nguvu zimekwisha, umri wake umeenda, maana hiyo haina jinsi mzazi kwenda kukaa kwa watoto, anaweza kwenda kukaa na ndoa ile isipate athari yoyote ile. Lakini kama ataenda akiwa bado ana nguvu, hapo anaweza akaleta shida kwenye ile ndoa.
Pengine tunafahamu kwamba kuna wale vijana ama mabinti ambao wametoka katika mazingira magumu, ndio tumeona kwa asilimia kubwa wakiwa wakiwachukua wazazi wao kwenda kuishi nao. Labda tukirudi kimujibu wa maandiko ama kimujibu wa ndoa kama ndoa, je, hii inakuwa ni sahihi yeye kuweza kuchukua kwenda kuishi kule ama ni watoto wanatakiwa kufanya mbinu yote ya kumtafutia mama makazi?
Hiyo sio sahihi. Kama ni mama ana shida, inatakiwa watoto wale watafute namna au mbinu ya kumsaidia mama, kumtengenezea mahali pa kuishi, kwa sababu bado ana nguvu, akaweka akajihifadhi sehemu, akajihudumia. Kama amekwama, basi watoto watachukua jukumu la kwenda kumsaidia akiwa amekaa kwake. Lakini kukaa naye pamoja ni kweli sio vizuri, inaweza ikaleta hatari katika maisha ya ndoa. Kwa sababu unakuta mama pamoja na mama mkwe pengine umri unakaribiana, kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana. Lakini kama wangefanya hivyo, wakamwandalia mazingira mengine, kama ni eneo akamjengea nyumba akamweka pale, wakawa wakimhudumia akiwa kwake, hiyo inakuwa ni nzuri zaidi kuliko kukaa naye na kuishi naye pamoja wakati bado mama huyu ni kijana au baba huyu ni kijana.
Ndio, na pengine watu wanachukulia kwamba unapoishi na mtu mzima pengine unazidi kupata busara nyingi zaidi. Huenda je, huyu mama kwa karibu na wanae haiwezi kaleta chachu ya maendeleo katika hiyo familia?
Chachu ya maendeleo inaweza ikawepo kwa sababu akikaa tayari na watoto pale, Inawezekana akawa akitaka kufanya hivi baba kwenye ile familia, mtoto na mama yake wanakuwa ni upinzani mkubwa. Kwa hiyo unakuta maendeleo yanaweza yasiwe mazuri kwa sababu pale tayari kuna watu wengi, kuna mtu mwingine ambaye bado ni kijana anaweza akawa na ushawishi kwa mtoto wake ambao sio mzuri, ambao unaweza kusababisha baba huyu na mama huyu wasifanye maendeleo mengine kwa sababu yule mama yuko mahali pale.
Ndio, na sasa hii pengine ina kimaandiko, labda tukirudi kimaandiko, je, inaruhusiwa hiki kitu kuwa hivi ama hakijakaa sawa kuwa hivi?
Hichi kitu kiko sawa kuishi na wazazi, lakini tumeambiwa kwamba wazazi wale waende kuishi kwa mtoto wakiwa wamekosa nguvu. Yaani wakati huo umri umeshaenda, unaruhusiwa kwenda kukaa kwa mtoto na mtoto unatakiwa kumtunza. Kama ni mama mkwe ni mama yako, kama ni mama mkwilima ni mama yako, kwa sababu wote wale ni wazazi. Wazazi wa mwanamke ni wazazi na wa mwanaume, wote ni wazazi na wanatakiwa kulelewa wakiwa ni watu wazima. Kwa hiyo ni haki kabisa kufanya hivyo, maana hata Biblia imesema kwamba tuwaheshimu wazazi ili tupate kuishi miaka mingi hapa duniani. Kwa hiyo unapofanya hivyo kumhudumia mzazi, ni haki kabisa ya mtoto kumhudumia mzazi anapokuwa umri wake umekwenda.
Sawa, nakushukuru. Lakini pengine nilikuwa nataka kufahamu sasa, kuna wale vijana ambao unakuta anaishi na mama wa mke wake ama mwanamke anaishi na mama wa mume wake, lakini ndani ya familia pale inaanza kutokea sitofahamu, kuta labda mwanaume anataka kufanya hiki, mama mkwe anamzuia mwanae. Hasa pengine hii kijana anaamua kuchukua majukumu ya kuamua kumuondoa mama yake kumtafutia makazi, lakini mama anaamua kugoma. Hasa pengine hii inakuwa inaleta picha gani?
Hiyo sio picha nzuri, kwa sababu mama kama pale nyumbani pamekuwa tayari pana ugomvi kati ya mtoto wake pamoja na mkamwana, yeye anatakiwa kumsikiliza mwanae kwa sababu ameona kwamba nimtafutie sehemu nyingine ya kwenda kuishi ili kwamba mimi hapa na mke wangu tuwe na amani. Kwa hiyo huyu mama anatakiwa akubali, asikatae, kwa sababu mtoto ameona kabisa kwamba hili ni changamoto linaweza likaathiri ndoa yake. Ndio maana amechukua majukumu kwamba mama, nataka nikutengenezee sehemu nyingine au nikakupangie chumba sehemu nitakuwa nakuhudumia ili mahali hapa uondoke, ili mimi na mke wangu amani iwepo, isije kasababisha hii ndoa ikavunjika kwa sababu akasema kwamba ni mama mkwe amefanya ndoa yangu ivunjike. Kwa hiyo ni jambo la maana kabisa analochukua huyu kijana kufanya hivyo, ni jambo zuri. Isipokuwa tu kwamba mwanadamu atakapolitazama sema sio zuri, au yule mama atafikiria kwamba kwa nini anaondolewa pale. Ila mama angekubali akakubali kuondolewa pale ili kuiondoa hii changamoto, ili waweze kuishi pale kwa amani yeye na mume wake. Na mama huyu awe tayari kukubali kutoka pale kwa sababu mtoto wake kwamba ameonyesha upendo wa kumchukua pale na kumweka sehemu nyingine, atamhudumia tu. Huyu mama mzazi asiwe na hofu, yani amini kabisa kwamba mwanae atamsaidia kwa sababu amekubali kwenda kumhifadhi sehemu nyingine. Kwa hiyo huyu mama mzazi asikatae, akubali kwenda kujitegemea kwa sababu mtoto amekubali kufanya hivyo kwa ajili ya kuepusha changamoto zingine kwenye ndoa yake.
Kwa maana tafsiri nyingine inakuwa si kosa ila kwa mtoto kufanya kitu kama hicho.
Sio kosa kwa mtoto kufanya hivyo, ni jambo jema.
Ndio, lakini sasa inakuwaje pengine wa mama kuweza kulichukulia tofauti, kwamba pengine anaanza kuhisi kama mwanae anambagua, anaanza kumtolea maneno ya kashfa ambayo pengine yanavunja moyo kwa mtoto?
Nisema tu kina mama sasa wanakuwa hawaingii undani sana, kwa sababu mwanadamu kama jinsi anavyofikiri. Kwa sababu unapokuwa umeamua jambo kulifanya, sio wote wataliona jema. Kuna mwingine ataona kwamba ulilolifanya ni jema, lakini watu wengine watasema umefanya vibaya. Kwa hiyo watu huwa hawaingii ndani sana na kufikiri kwamba huyu kijana amefanya hivi kwa sababu ya kutaka kuiponya ndoa yake, ili kesho na kesho kutwa waseme kwamba ameachana na mke wake kwa sababu ya mama yake mzazi. Lakini jamii inapomtazama, watu wengine ambao wanatazama kwa macho ya haraka haraka watasema kwamba huyu kijana anambagua mama yake, kumbe sivyo. Yeye anataka kuponya watu wote wawili, amponye mke wake asiondoke kwenye ndoa yake, lakini pia amponye mama asiathirike pale, ili akiwa peke yake kule aweze kuishi kwa amani kama mzazi.
Naam, na kwenye ndoa sasa hii kitu kama imeshatokea, binti anaona ameshaingia mgogoro na mama mkwe wake na anaishi naye, labda wewe ukiwa kama mama na mlezi, labda binti anatakiwa afanye nini ili kuweza kuhakikisha kwamba yeye anabaki kuwa salama kwa mume wake na anabaki kuwa salama tena kwa mama mkwe wake endapo mama mkwe bado anaonesha hali ya kumchukia?
Huyu mkamwana anatakiwa tu kumheshimu yule mama na kushuka na kunyenyekea, kwa sababu yeye bado ni mtoto na yule mama ni mama. Kwa hiyo anatakiwa tu kuendelea kumvumilivu pale kwenye ndoa yake na kuendelea kusema na mume wake na kuendelea kumpenda yule mama. Basi atakapoendelea kuweka upendo zaidi kwa mama yake mkwe, mambo yataenda yakakaa vizuri. Yeye aendelee tu kushuka kama mtoto, maana akisema kwamba mama mkwe akiwa juu na mkamwana akawa juu, hawatafika wanakotakiwa kufika. Kwa hiyo anatakiwa aendelee kushuka, aendelee kuvumilia Kama kuna jambo ambalo unaweza ukalitengeneza na mume wake kufanya ili kwamba itakuwaje ili mama yule aweze kuondoka pale, kama ni kumtengenezea sehemu nyingine litafanyika, lakini wakati ule bado halijafanyika, huyu mkamwana anatakiwa awe mvumilivu, amuone yule mama kama ni mama yake, aendelee kumpenda kama alivyopenda mama yake aliyemzaa, ndivyo ampende na mama mkwe, ndipo mambo yataenda yakakaa vizuri.
Lakini mama, pengine situation inafikia hatua inakuwa ni ngumu mama kuja kumtamkia kwamba awapishe, mama akaonesha msimamo wa kukataa kuondoka, kwamba anataka labda nyinyi mumpishe. So nadhani hapo kitu ni njia ipi ya busara kabisa ambayo inaweza kutumika kuhakikisha kwamba mama akaweza kuelewa na kuwapisha wana?
Amini nafikiri kwa sisi watu ambao tumeokoka tunampenda Yesu, tunalo neno inatuhimiza kwamba kuna vitu vingine haviwezekani isipokuwa kwa kufunga na kuomba. Akiona mambo yanakuwa magumu, huyu mkamwana kama kweli anamcha Mungu, anatakiwa apige magoti amwambie Mungu, kwa sababu Mungu huwa anafanya jambo ambalo limeshindikana kwa binadamu kwake likawezekana. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba akiingia kwenye maombi akaomba, hata kama yule mama alikuwa anakataa atakubali, kwa sababu maombi huwa yanamfanya mtu kumgeuza pale ambapo ameshindikana ikawezekana. Kwa hiyo mimi nashauri kabisa kwamba huyu mkamwana kama anamcha Mungu, kama yuko anamwabudu Mungu kweli, lazima afike mahali sasa aone kama hili linashindikana kwa hali ya kawaida, aingie kumuomba Mungu, na Mungu ni mwaminifu, atafanya, atajibu, ile hali itakaa vizuri, mambo yataenda vizuri.
Naam, sawa. Na labda kwenye ndoa sasa, jambo lipi la msingi kwa baina ya mwanamke na mwanaume wanapokuwa kwenye ndoa tayari? Ni sahihi mwanamke kumsikiliza mama yake kile anachokisema juu ya ndoa yake, au mwanaume kusikiliza kile ambacho mama yake anasema juu ya ndoa yake?
Hapana, sio sahihi, kwa sababu tangu mwanzo ule wa ndoa akasema kwamba mwanamume atamwacha, wataacha wazazi wake na ataambatana na mke wake, na wote hao watakuwa mwili mmoja. Kwa hiyo mama atatoka kwao na baba atatoka kwao, hawa watakuja kutengeneza familia moja. Kwa hiyo wanapokuja kutengeneza familia moja, wamekuwa mtu mume na mke, wanatakiwa kukaa na kusikilizana wao. Wazazi wanabaki kuwa kama washauri. Hapo hatakiwi baba kuegamia kwa wazazi wala mama kuegamia kwa wazazi. Yaani hawa ndio wamekuwa mwili mmoja, wanatakiwa kusikilizana, mume na mke, kila jambo wanatakiwa wafanye pamoja. Wazazi wabaki wanakuja kushauri tu, lakini wale wasiwe wa kuwapelekesha kwamba huyu mzazi wa mwanaume ampelekeshe mwanaume, mzazi wa mwanamke ampelekeshe mwanamke. Wakifanya hivyo, hawa wazazi ndoa ya watoto wao itakuwa mbaya, wataleta madhara kwenye ndoa na watafanya kuathirika kwa hiyo ndoa ya watoto wao. Lakini kama huyu baba na huyu mama ambaye ni wanandoa wakajua neno vizuri, wakasimama kwenye neno, wao wakakaa wakisikilizana wao, ushauri wa mwanaume atasikiza mwanamke, ushauri wa mwanamke atasikiza mwanaume. Wazazi watabaki kuchangia kidogo sana. Kwa hiyo baba hatasikiliza ushauri wa wazazi huko nyumbani ambao wengine utakuwa ufai. Atakuwa wakiwa wanazungumza atawasikiliza, lakini baadaye atachukua yale yanayofaa, ataenda akayafanyie kazi, yasiyofaa atawaachia wazazi, wala asiseme nao, yeye atawasikiliza tu, lakini akitoka pale atafanya yale mazuri, yale ambayo hayafai ya wazazi ambao wanamshauri sio mazuri hatayafanya. Hiyo ndoa ndio itakuwa salama.
Na pengine je, mwanaume kuweza kushiriki katika matatizo ya upande wa mwanamke? Nakuta kuna matatizo yale ya kifamilia, lakini tumeona wanaume wengi wamekuwa hawaingilii kati kwamba upande wa mwanamke amepata tatizo ambayo yamehusiana na familia yao, lakini unaona anamwachia mwanamke anasolve, au kwa mwanaume anaamua mwanamke kumwachia mume wake aweze kusolve. Je, hii ni sawa kwa hao wote wawili kusaidizana matatizo ya kifamilia?
Hiyo sio sawa ya kuto kusaidizana, kwa sababu kwamba tumesema kwamba mama anapozaa mtoto wa kiume ana mama anayezaa mtoto wa kike. Wanapokuwa wamefunga ndoa, huyu mtoto wa kike anahamia upande ule wa pili na mtoto wa kiume anahamia upande wa pili. Kwa hiyo shida yote itakayotokea ukweni upande wote, huyu baba aliyekuwa ameoa upande wa mke wake kutokea kuna shida, yeye ndo anatakiwa ahusike zaidi kuliko mke wake. Na huyu mama ikitokea shida ukweni kwake, yeye anatakiwa ahusike zaidi. Hata kama kuna changamoto ya kifedha, kuna changamoto yote ile, lakini yeye anatakiwa ahusike zaidi. Hata kama ana kitu ndani, labda pengine mume wake hajui, yeye anatakiwa asaidie zaidi, kwa sababu tumeambiwa kwamba tunabadilishana. Mtoto wangu mimi kama mama anakuwa upande ule wa mwanaume, na mtoto wa yule baba ambaye ni mwanaume anakuwa upande wa pili. Kwa hiyo tunatakiwa kusaidizana ili kwamba tuweze kufanya vizuri. Yule ambaye kuna wale wanaofanya tofauti hivyo wanafanya makosa, kwa sababu huwezi ukasema kwamba mume wangu amefiwa kwao, amepata tatizo hili, atajua mwenyewe. Mimi sitoi hata hela yangu, sitoi hata nauli, siwezi kwenda. Ni makosa. Na mama ni hivyo hivyo, mimi siwezi kufanya hivyo, hapana. Inatakiwa yule baba ambaye ameoa kule, yeye kitokea tatizo kwa mke wake, yeye ndo awe wa kwanza. Na mama ameolewa kule upande wa mume wake, kitokea tatizo, yeye ndo awe wa kwanza. Hata kama linahusu kifedha, mama ana fedha zake, hata kama mume wake hayupo, awe yupo, lakini anachangia, kwa sababu wale ndio ndugu zake yeye, wale ndio wazazi wake yeye, kwa sababu walibadilishana. Wazazi wa mwanamke wakawa wazazi wa mwanaume na wazazi wa mwanaume wakawa wazazi wa mwanamke. Ndio inavyotakiwa kufanya.
Amen.
Sana shukuru sana. Na kwa kumalizia tuweze kufahamu sasa, pengine imeshatoka kwa mtu ambaye tayari ameshapatwa na changamoto hii, mgogoro baina ya mke wake na mama yake, ama baina ya mtoto wa kike pamoja na mama wa mume wake. Labda ni kipi ambacho tunapenda kuweza kuwashauri cha kuwasaidia maishani mwao kwamba kuhakikisha ndoa yao inaweza kubaki salama na mama anaweza kuwa muelewa juu ya ndoa ya watoto wake?
Mama ni kumsaidia tu, kuendelea kumwombea na kuendelea kumshauri huyu mzazi. Yeye kama mzazi atabaki kuwa mzazi, kwa anatakiwa kuwasikiliza watoto wake. Na mara nyingi wanasema kwamba unapokuwa mtu mzima watoto wako ndio wanakuwa wazazi. Wewe mama mtu mzima unakuwa mtoto tena kwa wale watoto wako. Kwa hiyo unatakiwa kama ni mama mkwe kuwasikiliza watoto wako, kama ni mkamwana unatakiwa kuwasikiliza watoto wako. Yaani wote mmeshakuwa watoto, wale watoto wenu ndio wamekuwa wazazi. Kwa hiyo mnatakiwa kuwasikiliza wanapowashauri. Mama unaenda tofauti, unakubali, unaelewa mzazi. Mama unafanya tofauti, maana wakati huo umeshakuwa wewe ni mtoto, unalelewa, unatunzwa, kila kitu unaelekezwa. Kwa hiyo lazima uwe mpole, hata kama ulikuwa ni mkorofi wa namna gani. Unapofikia utu uzima, umekuwa mzee, huwezi kujihudumia, umetaka kuhudumia watoto. Mama unatakiwa kuwa mpole. Mama wa pande zote mbili, mama wa baba wa mtoto wa kiume na mama wa mtoto wa kike. Unatakiwa kuwa mpole, unatakiwa kushuka, kwa sababu wewe tayari umekuwa ni mtoto wa watoto wako, maana umekuwa ni mtu mzima. Kwa hiyo unatakiwa ule ukorofi uliokuwa nao wakati bado kijana, unatakiwa uache. Kama ulikuwa na mambo ya nani, unatakiwa uyapunguze, kwa sababu tayari wewe ni mtoto, unatakiwa uhudumiwe. Kwa hiyo ukiwa mkorofi utafanya watoto wako waishi kwenye ndoa kwa kutokuwa na amani, kwa sababu wewe mama unaleta ukorofi ambao hata kujihudumia huwezi. Pengine unang'ang'ania kitu ambacho huna uwezo nacho. Watoto wanakuambia kwamba mama subiri, lakini hutaki kusubiri, unaileta ukorofi. Kwa hiyo mama unatakiwa uwe mpole, uwe mvumilivu, kwa sababu wakati huo umeshakuwa ni mtoto tena, wala sio mtu mzima, maana unalelewa. Amina.
Naam, asante sana kushukuru kwa muda.
Asante na kushukuru pia na wewe.
Naam. Naam, mpenzi mtazamaji wa Mawengi TV, nadhani umeweza kupata somo zuri kabisa kuhusiana na swala la ndoa kwa mada yetu hii ya mama kuweza kwenda kuishi kwa watoto wake ambao tayari wamekwisha kufunga ndoa. Lakini nimeweza kuelewa kwamba ni sahihi ama pengine si sahihi, lakini kwa jambo la busara na jambo la msingi tumeweza kupata kwamba si sahihi. Ni vyema mama ukiwa bado na nguvu ukaendelea kubaki kwako na watoto wakaendelea kukuhudumia kama kawaida. Mpaka kufikia hapa sisi hatuna la ziada. Nadhani umeweza kupata kitu kutoka kwa Mama Nyoka, ameweza kukuelimisha na ameweza kutoa njia sahihi ya wewe kijana ama wewe binti ambaye tayari upo kwenye ndoa na jambo hili limeweza kukusibu. Ameweza kukupa njia ya kufanya kabisa, njia kubwa ameweza kushirikisha ni kumwachia Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu atakwenda kukuonyeshea njia ya hilo swala kuweza kukamilika kabisa. Nikukumbushe tu usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Mawengi TV ili uwe wa kwanza kuweza kupata notification ya vipindi mbalimbali vinavyokuwa vinaendelea ndani ya Mawengi TV. Lakini vile vile unaweza kuachia hata ujumbe wako juu ya mada zetu ambazo tunakuwa tunazizungumzia kwa siku husika. Mimi langu jina ni Goodluck Muhete, lakini nyuma ya kamera alikuwepo Caleb Mashaka kuweza kuhakikisha kwamba muonekano unakuwa ni mzuri wa wewe kuweza kupata kile kinachoendelea. Mpaka kufikia hapa sina la ziada. Bye bye.